Shavimba
Asubuhi umevimba mwili wote.
na macho yote natoka make nikaharibika. Nikatuma watoto wakaenda ita majirani, majirani wakashangaa, mbona yano lala mzuri? Mbona namuko nataka kufa? Na miguu ikavimba maana yote nikaharibika.
Ndio. Wanatosha watu tafadhali.
Ndio. Njoo nikasema hakuna mwenye ataanza nitunza mpaka niende kwa Mwamposa.
Ukasema naenda kwa Mwamposa.
Ndio. Watu wakajikaza tu wakasema tuende tu kule kwenye imani yake naenda. Bakaenda nipimisha mwili mzima, hapakuona magonjwa. Lakini bakanionyesha kama ni mlonge ya mwili mzima, ile masisi mwili mzima ndio wananipiga.
Tuambie nini imetokea sasa?
Baba, wakati ndafika hapa ndio nikapita njia ya Rwanda.
Ulikuja hapa
Wakati nifika ku nani pale kukituo ya Rwanda na nani ya nani ya hapa Tanzania, bakanirudisha.
boda. Walikurudisha.
Bakasema hauwezi enda, hakuna kwa batebe maiti.
Wakasema huwezi kwenda. Kwa nini?
Niko maiti. Huyu enda kufia munjia.
Walisema wewe ni maiti. Ulikuwa unaumwa sana.
Asa nirudi Kongo tena. Njoo nikasema nia ndaenda kwa Mwamposa, juu bako nibeba hivi na niko na ndaenda kwa Mwamposa pale pale wakanisajili nani yangu ile vitambulisho.
Walikuwa wanakubeba. Ulipoambia naenda kwa Mwamposa wakakuruhusu.
Bakaniruhusu.
Nani alikubeba?
Abe kianangu.
Yuko wapi?
Akukuya na baki akangu alibakilia kwere mpaka.
Alibakia kwa mpaka.
Nikosa pa.
Alienda kupakia kwenye gari. Haya.
Babangu nikafika hapa kwa kweli mimi nakuwa mwezi.
Ulifikaje hapa?
Nilifika hapa kwa neno, kwa nguvu ya Mungu tu.
Uliposhuka kwa gari
Kushuka ku nani pale kukituo wakanitia kugari.
wakakuweka kwenye gari tena.
Bakanikatala bata mbao gari ndafia munjia. Nikasema naenda kwa Mwamposa.
Walikukataa kwamba utafia njiani.
Ndio. Siwezi fia bakanikataa mara pili.
Ukasema naenda kwa Mwamposa.
Ingine gari kakuja, bakaniweka kwa ile gari sasa. Wakati nilikuwa ku gari, nikaona wanawake mbili bakatoka mumwai mkono wangu wa kuume.
Nini? Ukaona?
Bakasema tunaenda kufa, tutaenda Lungula. Tutalungula huku.
Nani? Uliona nini?
Wanawake mbili bakanitoka mumwili.
Wanawake wawili wanatoka mwilini.
Ndio.
Wanasema
Ndaenda tuenda Lungula huku.
nani anajua Kongo, Kikongo pale?
Kuungua, kuungua.
Tunaenda kuungua huko.
Sasa wakatoka na njoo Mungu akanisaidia babangu kufika hapa, ningana haribika mwili, lakini sasa nifika hapa ukanyaga tu hapa.
Ulipokanyaga
Baba, mpaka leo niko nasikia niko mzima na bakiana tu maumivu kidogo kidogo, njoo naangana nilu.
ulikuwa huwezi kutembea hivyo.
Hapana, sikuwa naweza tembea kabisa.
Ukaona wanawake wawili wanatoka.
Ndio wakanichomoka mwili.
Kila aliye kwenye mwili wako leo anateketea.
Amen.
Njoo. Unasikia ushuhuda huo? Ameruhusiwa boda kwa sababu amesema anaenda kwa bulldozer. Na wanasema ni maiti huyu. Ni maiti kwa sababu anabebwa.
Na mpaka hivi walisema bataua watoto wangu tena, walisema batazika bawili mwa siku.
Sasa wanakufa wao.
Asante baba.
Haleluya. Bible inasema usimwache mchawi aishi. Umefurahi?
Nafurahi sana baba, Mungu akupe miaka 500 baba mtume.
Anipe miaka 500.
Ndio baba. Uishi satai baba, usiende fasi. Uishi satai.
Niishi.
Usiende fasi kabisa, Mungu akulinde usiku na mchana.
Amen.
Hey, na familia yako yote baba.
Amen. Uwe na amani. Mwili ulikuwa huwezi kutembea hivi.
Hapana baba.
Ulikuja ulikala mwili wa Kristo pia.
Nikakia mwili ya Kristo sasa nikaenda pushi kitu.
Wakati umekula mwili wa Kristo.
Nikatapika kwenye gari na nikaenda pushi kitu. Kwa maisha yangu yote siwezi pata hata samfra.
Hata
Hatuwezi pata pesa, hatuwezi pata chochote. Munyumba maana maisha tunatafuta tupati.
Yesu amekufungua wewe na familia yako.
Asante baba. Na ndoa hakuna hata maharusi baba.
Lete mafuta. Haleluya! Nani mtenda miujiza?